Nimeusoma ni Ufunuo ngapi? Si uko 21. Kwa hiyo basi ina maana kama tusingejivua umilele wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, unaona alikuwa mpaka wapi? Kwa hiyo ilikuwa haiwezekani kuwa na ujasiri wa kuandika hiki kichwa cha habari. Huyu binti anayetoka Nairobi atakuwa anajua kwamba pale kuna tempo ya Wayahudi. Hakuna mwingine yote anaruhusiwa kuingia huko. Hakuna, ni wao tu. Kulingana na Ufunuo 7 na 21 wanajitambua hivyo. Ukienda pale Nairobi huruhusiwa hata kama ni rafiki yako, hata kama mna joint venture kwenye biashara, lakini ikifika kuingia pale huruhusiwi, kwa sababu walikuwa wanajua ni wao tu. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tufike mahali kwa kuvuliwa huu milele ambao alipewa hawa EFG, kwa sababu wote hao wako connected kwa nani? Kwa huyu hapa. Na kwa nini Mungu alimtamkia hivyo? Labda nieleze kwanza. Kwa nini Mungu alimtamkia hivyo? Angalia kilichotokea kwenye mlima wake, lakini pia angalia kilichotokea pale bustani ya Eden alipokuwa anatamani apate uzao wa Adamu, badala yake ukatokea uzao wa nani? Wa kerubi. Lakini lililomsumbua zaidi Mungu ni lile lililotokea kwa Nuhu. Ameangamiza wengine wote na Nuhu anaona, akabaki yeye na familia yake. Alipotoka tu kwenye safina, kazi ya kwanza ni kutengeneza pombe na kulewa na kuwa uchi na kulaani uzao. Basi tena akalaani pale ambapo kanisa litakuwa liende wapi? Kanaani. Ndio maana alipompata Ibrahimu akachungulia kiuno chake akaona kama anaweza kupata uzao wake, ikabidi ampe nini? Umilele. Lakini pia EFG kuna umilele wa nani? Nitafafanua kidogo. Ishmaeli katika Mwanzo 17, 17, 20. Nitakwambia kwa nini nimetumia neno hili umilele. Ngoja nisome uelewe. Sawa? Ngoja nisome uelewe. Ngoja nisome pale uelewe. Ngoja nikusomee uelewe. Mwanzo 17, 17 mpaka 20 anasema hivi. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka. Akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake azaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Isaka. Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Na kwa habari ya Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamwongeza sana sana. Kubariki maana yake nini? Ukisoma katika Ufunuo 5:12 hapa, hebu unganisha hii na Ufunuo 5:12. Neno la mwisho ni nini? Ni la ngapi? Sio milele huo. Hujawaona walivyo wazuri? Hujaona magari yao ni mazuri kuliko ya wazungu? Kwa sababu wao wanasema hatutaki mtutengenezee kama wewe ya kwenu, nataka mtutengenezee mazuri zaidi kuliko ya kwenu. Hatutaki mtutengenezee ndege kama za, tunataka mtutengenezee ndege nzuri. Ndege za Waarabu ni nzuri kuliko za wazungu, kama umewahi kupanda. Umenisikia? Kwa hiyo na wao walikuwa na nini? Kwa sababu walibarikiwa na kuongezwa sana sana. Tena ameandika sana sana mara mbili. Kwa hiyo ilikuwa huwezi ukapata ujasiri wa kuandika hii mpaka aje ambaye anaweza kukuvua umilele wa hao, kwa sababu umeona kabisa na wao tayari wameshatangulia nini? Ufunuo 21. Jamani, mmeelewa?
Atakugaragaza kwa kutumia mistari, basi na wewe unayo. Tena wewe sio kuwa na mistari tu, na ufahamu nao na ufunuo unao. Sasa maana yake nini? Kwa sababu kwenye kitabu hiki hapa, nije kwenye Ufunuo sasa, sawa sawa. Ukija hapa mbele ya Ufunuo 21, kuna Ufunuo 20 na ngapi? Sasa nenda Ufunuo 22:16. Amesemaje? Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu. Hapo sasa ndio Yohana alipokutana na ngome ya wakuu hapa katika kusikiliza message, kwa sababu Ufunuo ngapi? Ufunuo 22 ngapi? 16. Haya, okay, ngoja nikuonyeshe. Hebu ilete hapa. Kulikuwa na nafasi? Na maana huku tulikuwa hatuna nafasi. Ndio maana imebidi Mungu Baba mwenyewe afanyeje? Aje ndiye atengeneze mbingu mpya na nchi mpya. Kwa sababu jana nilikwambia hivi, mbingu mpya na nchi mpya uhalisia wake unatengenezwa na umilele wa Mungu Baba juu ya nchi. Ni jana ndio muwe mnaangalia tunavyokwenda. Kwa hiyo bila Mungu mwenyewe ilikuwa haiwezekani. Umilele wote katika kitabu hiki alipewa nani? Umeelewa? Ndio hivyo. Kwa hiyo ulikuwa huna pa kupita. Kwa hiyo tunatakiwa kushukuru kweli kweli, na hiyo sadaka yako kama hujatoa kesho iandae ya kumpenda Mungu Baba kabisa. Sasa hapo sibembelezi, anayetaka kuishi atoe, asiyetaka kuishi basi. Maana mimi sitaki kusisitiza sadaka ukaniita nabii wa uongo, kwa sababu mimi sio mtume wala nabii. Shika neno tembea neema kubwa. Haya, mmeelewa sasa eh? Kwa hiyo pointi ya kwanza ilikuwa lazima tuvuliwe umilele huo, tupewe umilele wa nani? Na waimbaji wametuimbia vizuri kabisa kwamba sasa tumevaa umilele wa Mungu Baba. Yes. Hiyo ni pointi ya kwanza nataka uielewe kwamba Ibrahimu alikuwa bado anatawala. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, wala msichekane. Nyie wote baba yenu mmoja tu. Wote msichekane, kwa mujibu wa flow hii hapa. Na ndio maana shehe yoyote au imamu yoyote ana Qur'ani na ana nini? Anayo. Kwa sababu anajua Biblia inamtetea. Sawa? Na ndio maana kwa mfano Uturuki mwanzoni walikuwa Wakristo wote, mwishoni wakaamua kuwa Waislamu wote kwa sababu ya hiyo. Tena wao wakawa wanaamini, wao wanamwamini Mungu Baba, wakawa wanaamini kumbe wasijue majira ilikuwa bado. Saa hizi ndio wanaweza kupata sasa Mungu Baba. Okay. Jambo la pili ambalo linatupa ujasiri. Ujasiri, hii si umeandika? Haya, futa tu. Jambo la pili linalotupa ujasiri kabisa wa kuandika hiki kichwa cha habari ni Baba wa mbinguni huja kuja juu ya nchi kuishi na Swali akiwa na kichwa mlima wa moto, akasema, jamani, mnajuaje kama kweli Mungu Baba akaja? Mnatumia kigezo gani? Nikamwambia kuna vitu vingi tu vinavyoonyesha kwamba sasa hivi Mungu yuko juu ya nchi, viko vingi. Tena kama yeye ambaye ni mtumishi wa umma sasa hivi anajua mengi kuliko hata mimi ambaye niko huku uraiani, ambavyo huko nyuma vilikuwa haviwezekani, ila sasa hivi vinawezekana kwa kuwa Mungu yupo. Jana niligusia kidogo, nikasema jamani, kusema kwamba mkataba uliokuwepo wa madini ya dhahabu tuweke pembeni, tuandike mengine wakati ule upo, kama sio Mungu mwenyewe, inawezekana hiyo? Haiwezekani. Lakini hilo dogo, lililo kubwa zaidi ni jinsi ambavyo wale ndugu kwenye biashara zao zingine, kwenye biashara ya mitaji, ghafla walisusiwa na kila mtu, tena ndugu zao, ndugu zao kabisa waliwasusia, ambao hawatujui. Sasa ni nani alisababisha wale wawasusia Acacia? Sio Mungu huyo? Ni Mungu kabisa. Lakini jambo la tatu, walipokubali kutulipa kilicho chetu, wakakubalika saa hiyo hiyo. Ni nani aliyesababisha hayo? Sio Mungu huyu? Maana mambo mengine yanaonekana waziwazi kabisa kabisa, mambo mengine yanaonekana wazi wazi. Lakini pia mimi sikumbuki ni lini huko nyuma mfalme wa Moroko aliwahi kuja hapa. Wafalme wengine wote wanaweza wakaja, lakini sio wa Moroko. Si mnakumbuka aliwahi kuja? Unafikiri alifuata nini? Kuna kitu aliona. Siwezi kutaja mengi, lakini na nyie mnayaona kabisa, ambayo yanathibitisha kwamba ni kweli kabisa Mungu Baba yuko juu ya nchi hapa. Sawa jamani, Nitoe mfano mzuri kabisa, mfano mzuri. Unafahamu huko nyuma sio kwamba tulikuwa hatuna uwezo wa kurusha matangazo kwenye TV live, si tulikuwa nao, lakini hakuna hata huyu aliyekuwa anakubali. Hata huyu anayekubali sasa hivi na yeye alikuwa hakubali, alikuwa hakubali. Kwa kuna vitu vingi unaweza ukataja ambavyo vinaonyesha kwamba ni kweli kabisa Mungu Baba yuko juu ya nchi. Shika neno, umepewa neema kubwa. Kwa hiyo basi, hili swala la Mika 1:2-6. Haya, jambo jipya, hebu niambie ule mstari wa Zakaria ambapo Wayahudi na wanatheolojia wanasubiri mlima wa Sayuni wa Mashariki ya Kati upasuke, maana wanaamini Bwana Yesu akija atasimama juu ya mlima ule, alafu utapasuka vipande viwili, kipande hiki kiangukie Yerusalemu, kingine kiangukie Gaza. Jamani, hamna wasomi wa vitabu hapa? Maana sio mstari wote niwe naisema mimi. Nilisoma mstari huo wakati nafundisha somo la utawala wa amani. Maana inabidi niwe nafundisha hivi ili angalau muwe mnakumbuka kumbuka kuangalia notes. Maana mwishoni nitawalisha we, mwisho mtapata kiungulia sasa. Na mimi sitaki mpate kiungulia. Tafuteni bwana. Yaani huo mstari nilioweka hapo unaonyesha kabisa kwamba Mungu alishapanga lazima atafanyaje? Atakuja. Lakini pia hata ukisoma Zaburi ya 98:8 mpaka 9 inaonyesha wazi kwamba Mungu alishapanga lazima atafanyaje? Atakuja.
Sawa. Aha. Zakaria, wakupe mic alafu usomee. Mpeni na mic asome. Soma.
Nafsi ya Mungu Baba.
Ngapi?